Mimi naitwa Adam Gabrieli Mkami kutokea katika shirika la Home Education Service ambao ni shirika linamilikiwa na Kanisa la Adventista Sabato. Shirika hili kazi yake kubwa ni kuelimisha jamii kwa njia ya vitabu, na vitabu ambavyo tunavyo, vitabu vya afya, vitabu vya malezi, makuzi ya watoto, vitabu vya kuhamasisha vijana, lakini pia tuna vitabu vya kiroho. Na shirika hili kazi yake kubwa ni kuwafikia watu na kuifikia jamii kwa njia ya vitabu. Na pamoja na kwamba ni shirika ambalo mimi nafanya kazi kwa lengo la kuelimisha jamii, niko hapa pia kwa ajili ya kuwakilisha ofisi ya DDF ambayo inasimamiwa na Dr. Flora, ofisi ambayo inaelimisha jamii kwa njia ya afya, na kazi yao kubwa ni kuelimisha jamii pia kwa njia ya kuitibu jamii. Na kitu wanachotumia mara nyingi wanatumia tiba mbadala, ambazo tiba mbadala ni moja kati ya kazi zetu ambazo sisi tunazifanya, kazi za kusambaza vitabu. Lakini pia ofisi yake ya Dr. Flora inafanya kazi kwa njia ya kutibu kupitia vitabu tunaoviuza, lakini pia kutumia ujuzi walio nao. Lakini pia hata tulipofika katika ofisi yao kwa mara ya kwanza tulishuhudia vitabu tunavyouza sisi hatutengenezi dawa, ila yeye amebobea kwa njia ya kutengeneza dawa, lakini pia anatumia vitabu hivi kwa njia ya kutibu afya. Lakini pia nashukuru kwa sababu sisi tunauza vitabu, yeye anafanya kazi ya kutibu jamii kwa njia ya madawa, lakini pia kwa njia ya tiba mbadala. Tunapenda kuwafahamisha kuwa tiba mbadala ndio tiba ya kweli, kwa sababu yenyewe inagusa moja kwa moja mahitaji ya jamii, lakini yenyewe moja kwa moja inagusa afya ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu dawa zinazotumika zinazotokana na tiba mbadala huwa hazichanganywi na kemikali. Kwa hiyo zinapofika ndani ya mgonjwa anapata tiba. Kwa mfano labda mtu anaumwa ugonjwa fulani, dawa anayotumia haitibu tu kitu kimoja, kwa sababu ya vitu vinavyokuwa inavyo inatibu na magonjwa mengine zaidi na zaidi. Ndiyo, kwa sababu sisi tunasambaza vitabu na unaweza ukajifunza kutengeneza dawa na ukatibu watu, lakini pia tunashukuru Dr. Flora, yeye anatengeneza dawa na dawa hizi zimeleta miujiza kwa watu wengi. Lakini pia nakushauri na wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, kikupendeza fika katika ofisi hii, lakini pia mtafute Flora kwa ajili ya kupata tiba. Lakini ukipenda kupata zaidi pia vitabu, sisi tupo tunahusika kwa njia ya kusambaza vitabu, unaweza ukajifunza, lakini ukija hapa utapata tiba yako na Mungu akubariki sana. Asante.
Leo ni mimi na wewe, na wewe na mimi. Nimeshikilia mkononi kitu kizuri sana. Haya ni mafuta ya nazi, nazi mbichi ambayo haijapikwa, yani hii imetolewa kwenye kokwa lake kwa utaalamu wa hali ya juu, ikasagwa, ikaanikwa kwenye mashine za kukaushia na ikakamuliwa hiyo. Haya mafuta ni miracle my dear. Haya mafuta unaweza kunywa, unaweza kupaka na unaweza kupikia. Ni mafuta mazuri sana ya nywele, lakini ni mafuta mazuri sana ya kufanya masaji. Kwa wale mnaofanya masaji, tumieni mafuta haya. Lakini pia kwa wale mnaoambiwa msile mafuta mengine kwa sababu ya cholesterol, tumieni haya mafuta, huwezi kujuta. Ni mafuta ambayo ukiyaweka kwenye sufuria, ukiweka kwenye moto, yanachemka na povu kama nazi. Ukipikia wali utakula mpaka utapumzika. Ni mafuta ambayo yanaandaliwa kwetu kwa utaalam na usafi wa hali ya juu kabisa. Mafuta haya tunazalisha hapa, lakini yanakwenda nchi tofauti tofauti. Kule nchini Kongo waliyapenda sana mafuta yetu. Burundi wametamani twende tukauze pale, na hivi karibuni tutakwenda kuwa na duka pale. Kwa hiyo tusikubali kwanza vikatupita sisi wa nyumbani vikaenda kwa wageni, tutumie sisi kwanza. Haya mafuta, mtoto wako akipata kikohozi, mpatie mafuta haya. Yaani kama ni mtoto kuanzia miaka 4, mpe mils 5 asubuhi na jioni, mara tatu tu, mtoto anakuwa amepona kabisa. Lakini pia kama una mchafuko wa tumbo, kunywa haya mafuta. Wale kina mama mnaopata fungus, mnajikuna sehemu zenu za haja ndogo, ukimaliza kuoga, chukua haya mafuta ya nazi, jipake. Usiku ukitaka kulala, chukua haya mafuta, paka mwili wako mzima, alafu nenda kalala. Asubuhi ukiamka, ngozi yako utaifurahia kwa sababu inakuwa kama ya mtoto. Mtoto aliyezaliwa leo, mpake haya mafuta. Na natoa onyo kwa wale ambao wanauza mafuta ya nazi, wameyachanganya na makorokoro mengine, wanaenda kuuzia watu, wanawaambia wapake watoto. Mtoto akipakwa anababuka.
Badala apendeze ngozi yake anababuka. Lakini pia watoto wanapozaliwa ile ngozi ya juu mara nyingi inakuwa kama inamenyeka. Mpake mafuta haya ya nazi, hutojuta hata kidogo kunisikiliza leo na kupata faida ya kutumia mafuta yetu ya nazi. Hii ni nusu lita, tunakuzia bei ya jumla na unaenda kuuza rejareja. Kuna faida nzuri sana hapa. Wewe unayekaa nyumbani unasema hujapata kazi, hujapata ajira, ajira hii hapa. Una shilingi 500,000 tu, njoo kwetu, tutakufundisha jinsi ya kufanya biashara na utafanya biashara na utaongeza hiyo 500,000. Baada ya miezi 2 utakuwa na milioni nzima, umejiajiri mwenyewe. Amka sasa, hii ni fursa kwako, nimekuletea. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.